Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali Mbwana amewataka vijana 41 kati ya 200 wanaokwenda masomoni katika chuo kikuu cha dini nchini Morocco kutumia nafasi hiyo kuiwakilisha vizuri Tanzania, lakini pia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania katika kipindi chao cha masomo cha miaka 4.
Na nilipata kuzungumza na yule mkuu wa chuo, akasema moja ya matatizo ya hapa, watoto wana choropoka choropoka sana hapa, na kule kuna wakina mama wazuri, si mambo ya kawaida. Imeeleweka uzuri eh?
Akizungumza wakati wa kuwaaga vijana hao kutoka mikoa 10 nchini ambao walifanyiwa usaili wa ndani pamoja na viongozi wa chuo hicho kutoka nchini Morocco, wamesema BAKWATA inaendelea kutafuta fursa mbalimbali nje ya nchi zikiwemo za kielimu na kuwataka vijana kujiandaa na kujitokeza.
Itakuwa ni ajabu nyinyi mwende alafu msifanye vizuri katika kulinda hadhi na heshima ya ile bendera ya taifa letu la Tanzania, lakini pia kuilindia heshima ofisi ya Mufti na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Itakuwa mmefanya jambo moja baya sana. Kwa hiyo nawaomba muelewe na mjitambue kwamba mnakwenda kusoma, na nyinyi walimu mshasoma mambo mengi, mshasomeshwa, mnajua. Wengine ni maimamu, mnaelewa. Wengine ni makhatibu, mnafanya kazi za kutoa hotuba na nini, mnajua kwamba inatakiwa lazima mhakikishe kwamba mnasoma na mnamaliza.
Katibu na msemaji wa Mufti wa Tanzania Sheikh Musa Hemedi bin Juma amesema vijana hao 41 kati ya 200 wanaondoka kesho kuelekea nchini Morocco, ambapo gharama zote zikiwemo za malazi, masomo pamoja na posho za kujikimu zitalipwa na mfalme wa nchi hiyo.
Aidha, wanafunzi hawa watapatiwa pia huduma zifuatazo watakapokuwa chuoni: watapata chakula, malazi, huduma za afya, posho ya dola 200 kila mwezi na tiketi ya kurudi nyumbani likizo kila mwaka.
Tayari katika kipindi kifupi ameshafanya mengi sana yanayoonekana, ila ukiwa hutaki kutazama. Lakini hata kama huna macho, bahati mbaya una ulemavu wa macho, lakini walio karibu na wewe watakwambia kwamba hapa kuna kitu kimesimamiwa na Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kiko hivi hivi, utasimriwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tuzige